Yeah.
Kamene, you have been so real with your life since your radio and every time. The last time when people backlashed you is the last time ulisema body count yako.
Eh.
And people, corporates walikuacha and everything.
Eh.
And you say that it was the lowest period of your life. How can you tell other people how to, and how do you overcome it? Because it was the lowest period. Alafu body count yako imeongezeka ama iko pale pale?
Guys, allow me not.
Chemsha mambo.
I can't talk about such things now. Naomba mnipatie heshima yangu kama bibi ya mtu tafadhali. And it's a bit offensive for you to ask a question like that when my husband is sitting right next to me. Let's not be those kind of content creators, okay, people? Let's not also treat public figures or people who are in the public eye like that. We're also humans. We deserve the same respect and dignity that I have accorded you today. You specifically. On that note, guys, it's been real. Thank you so much.
Tell your fans something about what is happening.
Good Amenibo, imagine. Allow me to just go.
I think atamalizia tu.
Wacha tu amalizie.
Mimi nitamalizia na yeye. Sawa. So I think tunaweza maliza mimi na wewe. Courtesy of Mo Radio kama media partner, na watakuwa kwa ground siku zote hizo, watakuwa kipush na all that. So watu wa come through tu. That's all we can say. Ule alichoma amechoma ni sawa.
How was marriage life by the way? Lakini kwako, how do you see it?
How is marriage life?
Hakuna tofauti.
Ah, kuna
Ukikaa na mtu kuna tofauti kweli, alafu muoe.
Unatarajia watoto ama?
watoto.
Niko na watoto tayari wawili. Na mnajua, so najua swali mko kuniuliza, watoto niko nao wawili nawapenda by the way, msichana na mvulana.
So what can you tell your fans huko nje?
Ambia mafans wako kitu.
Anything. Well,
Msikuwe na maswali kama yule aliuliza.
ale but ukiwaambia
Yeah, usiwahi chunguza past ya mtu kwa maisha kama utakusonga, usiwahi chunguza past ya mtu. Pia mimi kwanza past yangu ni mbaya hata kuliko yake. Because mimi ni DJ. So mnajua, mtoto anambia huyu ni mkware, nilikuwa mkware sana. But sasa si kila mtu ana past yake. So usiwahi chunguza past ya mtu. We move on, kupata mtu kama mmependana, ishini maisha yenu, msisikize watu. Because the moment mnasikiza maisha, mnasikiza maneno ya watu ama maoni ya watu nje, hapo tayari mshajivunja. Mjue hapo heshima yenu hamtakuwa na heshima kwa nyumba. So nyinyi muendelee na maisha yenu. Na hivyo maisha kuwa top ama vipi?
kabisa.
Asanteni sana.
Shukran.
Shukran, Bones.
Pia mimi nimeshukuru.